Naitwa Jadida Mahmudu Hali, natokea Mwanza.
Mwanza.
Ndiyo mtume.
Karibu.
Mtume, kwanza kabla sijaongea mengi, naomba nipige magoti madhabahuni nishukuru. Asante.
Upige magoti.
Asante, asante Mungu, asante, asante.
Unamshukuru Mungu kwa nini?
Nashukuru Mungu kwa magonjwa niliyopona mtume ndani ya miaka 19.
Unateseka miaka 19.
Ninateseka na miaka 19 mtume, nilikuwa natembelewa na mdudu ananinyang'anya mume wangu, mume wangu anitaki, mume wangu anisikii.
Anakutembelea aje?
Ananitembelea tukiwa tu tumelala mtume.
Mdudu.
Mdudu tu anakuja tu ananishughulisha kama ni mwanaume, na mimi nafikiri ni mume wangu, kumbe mume wangu yuko pembeni. Mume wangu 19 mtume.
Ukapata shida miaka 19. Ndoa yako ikaweje sasa?
Ndoa yangu ikawa nasambaratika kila siku ya Mungu mtume, mwanaume ananishikia visu anitaki niende kwetu. Na kila nikiangalia sina tatizo lolote, namwambia nini, anasema sina mkataba na wewe. Kumbe hilo mdudu lilikuwa linanisababisha mume wangu asinione mtume.
Ndio.
Mtume, tukawa tunagombana kila siku ya Mungu, tunataaruki tu kila siku ya Mungu, vice versa tu. Watoto hawana raha, wanalia, wanasema mama usituache, vumilia.
Ndio.
Na mimi nikasema hivi, bora tu nimwache baba yenu, pengine sio riziki, nitapata mume mwingine aliye sahihi. Baadaye sasa 2023 nikachoka tu matatizo haya. Mtoto wangu akatoka shuleni, alivyotoka shuleni akaniambia, mama, kuna rafiki yangu ameniambia hivi ana vimafuta vya upako.
Ndio.
Mama, nimekuombea kichupa kidogo tu upake, labda utapona tu, baba atakuwa anakuthamini.
Mtoto wako.
Mtoto wangu mdogo aliyoko miaka 6 akaniletea mtoto, akakiiba kwa mwanafunzi mwenzie alikuwa amekuja nacho shuleni kupaka kwa ajili ya mtihani.
Aha. Akakichukua.
Mtoto akakichukua akakificha tu. Alivyokificha kwenye sketi ya shule akaniletea. Akasema huyu mtoto mama ni Mwarabu tu, naye mwenyewe anatumia mafuta ya Arise and Shine, wanasema kuna mtumishi yuko Kawe.
Mwarabu huyo mtoto.
Huyo mtoto ni Mwarabu, amekiiba kwa huyo mtoto, alikuwa amekuja nacho darasa.
Mtoto wako akamwibia mtoto wa Kiarabu mafuta.
Akamwibia mtoto wa Kiarabu mafuta ya upako.
Mafuta ya upako.
Wanakaa darasa manani dawati moja.
Aha.
Akaniletea. Alivyoniletea akasema sasa inabidi mama tupeleleze tu huyo mtumishi anapatikana wapi.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu mimi nilishachoka na matatizo, huyu mtumishi kweli hivi mwanangu mimi niweze kupona tu na haya mafuta tu. Akasema mama usikate tamaa, amini tu, kila kitu kinawezekana. Akaniletea mtoto. Alivyoniletea mimi nikayaweka mezani tu kwenye dressing table, sikupaka. Mtoto akaamka. Alivyoamka anasikia tu baba yake sasa yuko safari. Mtoto anasikia anapiga kelele. Mama, mtoto anasikia anapiga kelele chumbani na baba hayupo.
Anasikia chumbani na baba hayupo. Kelele za nini?
Kelele sasa mtoto akaja amekimbia. Mama nini? Nikasema lile lidudu linakuja linanivamia. Sasa ikabidi niwe muwazi kwa watoto.
Ukasema kuna lidudu linakuja.
Kuna lidudu linakuja, hata nifumbe macho linakuja, hata niwe wazi linakuja, taa inawaka linakuja.
Unaliona kabisa.
Linaliona tu. Umeona? Basi mtoto akasema hivi hivi mama, vile vifuta viko wapi? Nikasema nimevirusha huku tu kwenye dressing table. Mama vilete, utakayo maisha mpaka lini? Mtoto akavichukua. Alivyovichukua akachukua akaanza kunipakaza, akasema mama, mtoto akasema mama jipakaze tu, jipakaze.
Mtoto.
Nikajipakaza, nilivyojipakaza nikalala. Mtoto akaamka saa 11 kabla hajaenda shule, akaniambia mama vipi umelalaje? Nikasema lile lidudu alijaja. Akasema mama endelea tu.
Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
Alivyosema mama endelea tu, kumbe akaenda kumpeleleza yule Mwarabu anayapata wapi hayo mafuta.
Anampeleleza.
Anaenda kumpeleleza huyo Mwarabu. Huyo Mwarabu akasema hivi, kwa vile tunasoma wote diva, ngoja tu mimi mwenyewe nitakuibia kingine nyumbani.
Naye akaibe. Aha.
Mtoto alivyoleta akaja amekificha kingine.
Kingine.
Mtoto akaniambia hivi, sasa mama, inabidi usitumie peke yako, tumia na baba. Nikasema sasa Ameshanishika uchawi, anasema mimi namroga, itakuweje?
Mafuta. Mafuta hii mic ikoje? Ha?
Amna mama tu tutakusimamia tu.
Aha.
Basi mtoto akaniletea, lakini akaenda kumpeleleza kwamba haya mafuta yanapatikana wapi. Mtoto akasema hivi, akamwelekeza nani channel ya TV 449, channel ya Mwanza.
Aha, ya TV. Ndio.
Mtoto akaja, alivyokuja akasema mama tuperuzi hiyo channel. Tulivyoperuzi hiyo channel tukaipata. Tulivyoipata akasema mama komaa hapa hapa.
Komaa hapa hapa. Mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka 10, yuko darasa la 6.
Sasa hiyo alikuwa darasa la 6.
Alikuwa darasa la 6. Akasema mama komaa hapa hapa. Aliponiambia komaa hapa hapa, na mimi nikaendelea. Nilivyoendelea sasa, baba mtu alikuwa anakupiga vita, alikuwa hakutaki.
Babake
Baba yake anaanza kujiunganisha kwenye nani, kwenye alikuwa
alikuwa hataki. Anitaki kusikia.
hataki hata kusikia.
Ndio.
Anasema huyu baba anawapa nini huyu? Hivi hamwezi mkaweka channel nyingine tofauti na hiyo?
Aha.
Basi akasema sasa wewe na mama yako ole wenu mnipe hayo maji ya aposto wenu huyo na mafuta.
Mme wako.
Ole wenu mnipe, nasikia hayo maji yanaua wanaume.
Aha.
Ole wenu mnipe.
Aha.
Mtoto akasema mama nyamaza wewe.
Mama.
Nyamaza. Tutamteka tu, tutateka tu, tutamteka, tutamteka tu, tutateka nyara zote.
Mtoto anasema
Mtoto akaanza kunipa mbinu sasa, mama nakupa mbinu ya kivita. Inabidi ufanyeje? Inabidi mafuta ya kupaka ya baba ya kupaka rosheni yake.
mafuta ya baba
Tu mafuta kidogo utikise.
wekaga tu mafuta
We kama utikise tu hivi. Nikaweka, tukarudisha. Mtoto akasema ija kwenye kacha kama inabidi tumaji.
kwenye kachai, tumaji twa upako
Tumaji twa upako nikaweka kwenye chai.
kwenye chai,
Nilivyoweka mtoto akasema sasa mama tumteke sehemu zote, inabidi na zile nguo zake anazovaa mama ukiwa unazisuuza unaweka maji ya upako.
unaweka maji ya upako.
Akachukua hivi akasema na mto wake anaolalia mama paka vimafuta.
Aha.
Nikawa napaka kwenye mboga akala vimafuta, kwenye kuoga akaoga maji, akanywa chai, akafanyaje. Mwisho wa siku alivyorudi akaturudishia remote.
Alikuwa amewanyang'anya
Alikuwa anasafiri nayo na sisi tunawashia huko nyuma huko.
remote,
Akawa anatunyang'anya. Alivyotunyang'anya baadaye akaturudishia akasema unajua nimeshakutana na huyo mzee kwenye msafara wangu kama mara 3.
amekutana na mimi
Lakini nampuuzia tu, namwambia dereva twende. Maka yeye yani anasafiri kikazi.
akasema anapuuzia.
Napuuzia tu, achana naye bwana huyu. Dereva sasa anamwambia mzee tuangalie tu kidogo.
Aha.
Dereva akasema huyu amna. Akawapita nani Mpanda.
Kwenye mkutano
Kwenye mkutano akawapita Arusha, akawapita Tabora. Umeona kila sasa akashangaa akasema kila kituo ninakoenda huyu baba nakutana naye.
na mkuta,
Kila kituo ninakoenda huyu baba nakutana naye vipi? Nikamwambia mme wangu wewe tulia tu, hata usipoamini angalia tu kidogo. Mme wangu pumzika tu.
ndio
Huku nambembeleza bembeleza nini kwenye TV na kaa tu kidogo tu, angalau dakika 5 tu.
unakuwa mbembeleza mbembeleza. Aha.
Kaka kachakura analia hapo hapo nini namletea hapo hapo.
Unampatia kachakula hapo.
Unamuona mtume? Unamuona? Watoto wanasema mama mpigie baba, mpigie apostle makofi basi baba. Mbona ufurahi?
Wanamwambia mzee
Wanamwambia mzee. Alivyocheka hivi mtoto huyo huyo akasema mama nenda basi umuao baba, umwambie tu upako umefunguliwa.
umuwao,
Nikamuao tu na mimi mzee hivi nikamuao wao. Akacheka tu mwenyewe.
pigia Yesu makofi.
Kwa mara ya kwanza kucheka na mme wangu, ndio mara ya kwanza.
Akaanza, ndio mara ya kwanza kucheka naye
Ndio mara ya kwanza akaanza kucheka. Kucheka. Na siku hiyo hiyo ametoka safari ndio akasema unajua nimechoka. Hebu nishike hapa, sijui nimeumwa nini wakati niko kwenye mahoteli.
yeye mwenyewe
Mbona sikioni? Nikashangaa apostle.
hajawahi kusema hivyo,
Hajawahi kusema hivyo tu. Hajawahi kusema hivyo. Hilo dude likatoweka.
likatoweka
Likatoweka kabisa, nikawa silioni kabisa. Watoto wakasema mama, mbona siku hizi upigi kelele? Nikasema wanangu, hilo dude silioni siku hizi. Hapo nilifunguliwa kwenye TV 2023 kwenye TV.
kwenye TV.
Nikapanga kuja huko sasa. Nilipopanga kuja huku, nikaja, nikakesha, nikafunga siku 3, nikarudi. Nilivyorudi tu nyumbani, watoto wakasema hivi, mama, huwezi amini baba kila siku ya Mungu anatuuliza, anasema mama yenu atakuja lini?
Yeye mwenyewe.
Ako kengine kadogo sasa kakamwambia hivi, baba au umemisi mama? Na wewe acha uongo.
Katoto. Aha.
Katoto ako katoto kakasema, na wewe acha uongo tu. Basi nilivyokuja akanifurahia.
Mume wako
Akanifurahia mme wangu mpaka hivi leo tunacheka. Mme wangu nampenda, mme wangu anakuamini. Sasa hivi anakomboa familia, nipate na anakomboa familia, anakomboa, aweza akalala bila kukomboa familia.
anakomboa
Hata sasa hivi ananiona tu, ananiona yuko live, ameshanipigia simu.
saizi, akasema
Nikamwambia hivi, niko nyuma ya mtangazaji anayetafasiri Kizungu, mme wangu. Nimekuona na watoto wameniona.
haleluya.
Nikamwambia niko
Sasa mwangalie kwenye kamera pale, mwambie baby nakupenda.
na baby wangu nkwagala nkwagala nnyo baby wangu nakwagala nkwagala tata bana bange
Ehe. Pigia Yesu makofi mazuri.
nnyo nkwagalira nnyo baby.
Ndio maana yake nini? Nakupenda sana.
Nampenda sana baba watoto, nampenda sana. Toka hapo nikapona. Nilikuwa na ganzi ya miguu aposto mpaka huku. Yani mabega yafanyi kazi, vitu vinanitembea, vitu vikapona, miguu ikapona, nimefunguliwa kiuchumi. Huyo baba amenifungulia biashara, nimepata
Mume wako kakupa na biashara.
mtaji kirahisi tu aposto. Sasa hivi yani naenda kubadilika, historia imebadilika tu aposto. Hadi historia yangu imebadilika, naingia sokoni tu aposto.
Historia. Unaingia sokoni tu.
Naingia tu sokoni tu. Yani mwaka ujao aposto narudi na passport tu aposto.
Mwaka ujao unarudi na
Narudi na passport tu. Nikitoka hapa naenda Kariakoo, naenda kufunga mzigo.
unarudi.
Nimerudi, nimeshalipia fremu ya duka.
Unafungua.
Nikamwambia baba watoto, akasema kabla ya yote mimi si nilienda kufungua kwenye ufumbuzi wa kanisa. Kabla ya yote nenda aposto akupe mkono, akupe kibali, akujaze nguvu ya vyuma, uvae viatu vya shaba, uingie sasa barabarani tulee watoto.
Ndio.
Hey!
Yeye mwenyewe ndio amesema.
Yeye mwenyewe ndo anasema.
Njoo hapa. Nakujia kwa jina la Bwana wa hema langu. Amen. Ay! Nani mtenda miujiza?
Jesus the miracle worker.
Mwanaume, pokea baraka pale ulipo.
May you receive blessing where you are.
Atukuzwe Mungu aliyefungua familia yako.
Glory to God who delivered your family.
Na wewe nakubariki ukaongezeke sana kimaisha, kiuchumi, kimafanikio, na iwe nuru na rehema za Mungu ziwe juu yako.
And I bless you to increase more in life, in economy, in prosperity. May it be light and the message of God be upon you.
Nina ushuhuda mwingine. Baadaye sasa, baada ya hayo likajitokeza yani lijambazi tu linataka kunichukulia huyo blanketi langu hilo.
Subiri. Litokeza jambazi.
Likajitokea sasa lijizi sasa linataka kunichukulia hilo shuka langu ambalo nimeshalikomboa kabisa.
Shuka lako ambao ni
Likatoka huko lisikuma, likatoka huko Igunga huko, eti linajitokeza eti linakuja Mwanza kuchukua mume wangu, lichukua nyumba nzima limuhamisha, linamwambia mke wako huyu mama watoto tutakuwa tunampa matumizi ya watoto.
ndio. Aha.
Nilivyosikia hiyo dalili tukakomaa sasa na huyo mtoto familia.
Familia.
Nikamwambia ilivyotoka kongamano la wanaume, nikasema sasa leo navaa viatu vya mume wangu, viatu sasa vya mume wangu.
Viatu.
Nasimamia kwa ajili yake kwa ya kongamano la mwanaume.
Ndio.
Lazima mwanaume awe mwanaume.
Yaani mwanaume lazima awe mwanaume.
Lazima awe mwanaume.
Ukavaa viatu vyake.
Nikavaa viatu vyake, nikasema haiwezekani. Haiwezekani ile lijambazi liweze kumhamisha mwanaume kumpelekesha mume wangu wakati mimi nipo tumetoka mbali na sasa hivi tumeelekea kwenye mavuno.
Ndio.
Nikaandika maombi 12 leo lijizi hilo. Jina hilo nikalitaja maombi 12, aachane kabisa na huyo mume wangu, aachane kabisa na huyo mume wangu, aachane kabisa na huyo mume wangu. Nikasambaratisha kabisa majeshi.
Likasambaratika.
Nikasambaratisha kabisa majeshi yote, nikasambaratisha
Yeah!
Aya. Lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni
Limefunguliwa.
Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme, funguo za mbinguni.
Funguo za mbinguni
Lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni.
na mbinguni limefunguliwa.
Amen. Unayo furaha?
Yaani nimefurahi na nimefurahi tena Apostle, naomba nipige kigelegele.
Hallelujah. Na wewe pokea pale ulipo Jesus.
Amen.
Leo nakubariki, unaenda kufungua biashara na hiyo eneo nimelifungua, utafanikiwa sana. Pokea upako, na unapochovya miguu kwenye mafuta, miguu yako iwe viatu vya chuma na shaba. Pokea nguvu ya kumiliki utajiri na mafanikio, wewe na mume wako.